Na ujumbe wa leo ni imani iushindayo ulimwengu. Imani iushindao ulimwengu. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 5, na nukuu: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mwisho wa kunukuu. Katika maandiko haya kuna vigezo fulani nataka kuvitumia. Kwanza nitatoa tafsiri ya misamiati, lakini pia nitakuja kwenye silaha ambazo ulimwengu unatumia dhidi yetu, na tatu nitamalizia kwenye jinsi imani inavyotumika kuushinda ulimwengu. Tafsiri ya misamiati sehemu ya kwanza, nizungumzie tu vigezo vya kushinda ulimwengu ambavyo lazima tuvifahamu. Ni misamiati ambayo inahitaji tafsiri ili uelewe maana yake. Cha kwanza, kigezo cha kwanza, sisi si wa ulimwengu huu. Sisi si wa ulimwengu huu. Haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe, Yohana sura ya 17 na mstari wa 16. Anasema, wao si wa ulimwengu huu, au wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mtu mwenye dhambi anapofanya toba na kuzaliwa mara ya pili, anazaliwa katika ulimwengu mwingine. Anatoka ulimwenguni, anaingia katika ulimwengu mwingine ambao ni ufalme tofauti na ufalme wa ulimwengu. Anaachana na uraia wa ulimwengu na utamaduni wake, anakuwa raia wa ulimwengu tofauti. Kwa hiyo sisi, kwa wale ambao tumezaliwa mara ya pili katika maana yake halisi, sisi si wa ulimwengu huu. Lakini kigezo cha pili cha kushinda ulimwengu ni kujua kwamba dunia yote hukaa kwa yule mwovu. Dunia yote, kwa maana ya ulimwengu huu, hukaa kwa yule mwovu, uko chini ya mamlaka ya yule mwovu. Waraka wa kwanza Yohana 5:19 nasema, twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Unasikia? Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Dunia yote. Kwa hiyo ulimwengu katika tafsiri ya Kiyunani ni cosmos. Haina maana tu ya tufe la sayari ya dunia, ina maana ya jamii inayoishi Duniani na mifumo yake inayoendesha ulimwengu wenyewe na jamii yake. Hiyo ndiyo inacholengwa hapo. Kwa hiyo kigezo cha pili cha kujua kwamba tuna uwezo wa kuushinda ulimwengu ni kwamba dunia yote iko chini ya yule mwovu, lakini sisi si wa dunia hiyo. We don't belong to this world, ingawa tuko ndani ya ulimwengu. Na kigezo cha tatu ukizingatie, Yesu haombi tutoke ulimwenguni, bali tulindwe dhidi ya yule mwovu. Uunganishe vizuri hapo kwamba dunia yote yakaa kwa yule mwovu, lakini Yesu ameomba kwa niaba yetu kwamba wakati tupo duniani tulindwe dhidi ya yule mwovu. Ni katika Yesu alisema kwamba mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu, Yohana 17 15. Siombi kwamba watoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Sasa vigezo hivi vitatu: kwanza, sisi si wa ulimwengu; pili, dunia inakaa kwa yule mwovu; tatu, tuko ulimwenguni kwa ridhaa ya Yesu na tunalindwa dhidi ya yule mwovu. Sasa ukija sehemu ya pili ya maandiko tuliyonukuu sasa ya imani yetu kuushinda ulimwengu, kumeandikwa kila kilichozaliwa na Mungu. Hapa ina maana kwamba watu wote wa aina zote, rangi zote, jinsia zote, kama wamezaliwa mara ya pili, wao wako kwenye kundi la washindi. Na kushinda kuna maana ya kukua chini ya ushindi ambao umepatikana kupitia Yesu Kristo. Yaani hatushindi sisi kwa juhudi zetu. Yuko aliyetangulia kushinda, na huyo tukiambatana naye katika uhusiano na yeye tunakuwa washindi. Yohana 16:33 anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu anasema, mimi nimeushinda ulimwengu. Alipoyasema maneno haya alikuwa bado hajaenda msalabani, lakini tayari alikwisha kuushinda ulimwengu, kwa sababu majaribu yote ambayo shetani alikuwa anamwandama kwayo yote alimshinda shetani. Kwa kipindi chote cha miaka 3.5 alipokuwa akifanya huduma, kuanzia alipokwenda nyikani akakaa siku 40 ya hali wala hali kwa siku 40 mpaka akaona njaa, shetani akamwendea akamjaribu, na akatoka huko akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Shetani alikuwa anamwandama kwa njia mbalimbali, na kwa neema ya Roho Mtakatifu aliyekuwa pamoja na yeye alimshinda. Na kilele cha ushindi ni pale msalabani.
Kwa hiyo imani tulionayo, tunaushinda ulimwengu kwa sababu tumeungana kiimani, kiroho, kiuhusiano na kiuzawa katika roho na Yesu Kristo, ambaye ameushinda ulimwengu. Na kwa sababu ameushinda ulimwengu, sisi nasi swala la kushinda ulimwengu sio mjadala, ni lazima. Lakini pia kushinda kuna maana ya kuamini kwa dhati hata kufa ikibidi, wakati yanapokuja matishio na majaribu na mateso. Ndio maana Yesu alisema katika Ufunuo sura ya 3:21 kwamba yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Unaona hiyo? Hiyo ni ahadi, yeye ashindaye. Sasa naomba tuelewane, pamoja na kwamba tuna ahadi ya kushinda, pamoja na kwamba tukiwa chini ya Yesu Kristo ni washindi, lakini kuna sehemu yetu ya utashi ambayo inapita katika vipimo vya kuthibitishwa ili ushindi wetu usiwe tu wa kupewa, uwe ni wa kuhusika na sisi katika maamuzi yetu kila mtu binafsi. Ndio maana bado tuko duniani.